Mwingine atataka kusikia pia kwenye sehemu, kwa sababu unamiliki shule, watatamani kusikia pia ni mtu ambaye umejenga sehemu nyingi tofauti ama sehemu moja, ama hayo maisha vipi, labda ni mtu ambaye ukiwa mtaani unapenda kucruise na gari ya namna gani, au wewe mwenyewe umiliki wa magari ya namna gani, ama hivyo vitu pia upende maisha hayo.
Mi niko na maisha ya kawaida kabisa. Shule yenyewe si shule moja tu. Shule moja na vitu vingine vya kawaida, biashara nyingine wanazofanya wanadamu wa kawaida.
Kama biashara gani?
Niko biashara za kawaida, niko na nyumba kama ngapi hivi, zote ziko na wapangaji.
Pale Iringa.
Iringa, Mbeya, yeah.
Iringa mjini.
Iringa mjini na Mbeya pia.
Okay, kama tano hivi au sita.
6.
Kwa Iringa tatu, Mbeya tatu.
Iringa mjini, Mbeya iko moja. Lakini nashukuru Mungu chenye naweza kusema ni profit ya nilivyofika, nilivyokuwa hivi mtu famous, nimefanikiwa kupata sehemu ya kuishi hapa Dar es Salaam.
Okay, umenunua.
Nimenunua sehemu hiyo na niko tayari najenga na nitahitimisha hivi karibuni.
Iko sehemu gani?
Nitatafutwa sasa nikisema niko sehemu fulani.
Safi, cheers tena, unatisha.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo Mungu ananipa favor.
Na gari unapenda ku drive gari ya namna gani?
Yaani katika vitu ambavyo siko na future navyo, basi ni vyombo vya moto. Yaani kabisa sina hobby na gari kabisa. Kuko na gari ndogo hiyo, lakini tu huwa nampa driver anafanya Uber huku huku Dar es Salaam. Kwa hii nini Bolt anafanya huku Dar. Kwa hiyo mimi nikifika namwambia tu nipeleke sehemu fulani fulani, basi anaendelea. Lakini kuendesha gari sipendelei sana. Napenda tu kukaa siti ya pembeni ya driver basi.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu ulishakupitia kwenye gari ukaona labda ajali ama nini vikakutoka?
Na nishawahi kupata ajali, lakini hapana, hiyo haikuhusiana na mimi kutokupendelea, basi tu.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ajali nilipata 2016.
Okay, na haikukupa madhara makubwa zaidi?
Ilinipa madhara makubwa tu. Nimekaa kwa hospitali kama mwaka mmoja na nusu hivi.
No.
Ya, na nilipoteza na yani from that day ndio siku ambayo kila kitu kilibadilika kwenye maisha yangu. Na hizo ndo siku ambazo sasa sikuwa na namna. Unaona hivi leo niko hivi, mimi nilikuwa charimu handsome sana. Nilikuwa mzuri wa sura. Tena kuna picha baadhi huwa na posti za saizi nilivyokuwa enzi hizo.
Ajali ndio ikakuharibu.
Watu wanajua ni za saizi, lakini nilivyokuwa enzi hizo. Tena kipindi hicho hata hakukuwa na photoshoot, lakini assume kwa kipindi hicho nilikuwa natoka vizuri. Nilikuwa mzuri, afu nilikuwa na, unaona saizi niko na clip nyingi naonyesha jeuli jeuli nini sijui nini. Nilikuwa na kiburi. Nilikuwa mimi ni mtu ninayejiamini hata kama najua sio mzuri kiivo. Nikikutana tu na mtu mwenye yako na sura, naanza kujiamini, namponda huyo kwanza ili mimi nipate nani sehemu fulani. Kwa hiyo ilivyofika hapo basi Mungu akaona sasa inatosha. Akanishughulikia, nikatulia hospitalini huko. After hiyo siku, yani ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 jioni jioni ndo nilipata hiyo ajali. Yani hapo ndo mambo yote yalibadilika, nikawa mtu wa kulala hospitalini.
Uliumia sana sehemu gani?
Niliumia mguu. Nilivunjika kabisa mguu na nilizimia kupoteza fahamu siku 5. Siku 5 zote nilikuwa sijitambui, nilikuwa tu ICU. Yaani siku nazinduka niligundua sasa kila kitu kimebadilika. Ndio maana hata hii juzi nimemkwambia awali kwamba maisha yako, yani namna ya wewe uwe chini au juu, hilo swala linamhusu Mungu, sio la wewe mwenyewe. Kwa hiyo kutoka siku hiyo kila kitu kilibadilika, hata cycle ya watu wanaonizunguka ilibadilika, kwa sababu wale watu waliokuwa wananizunguka hawakupenda vile nilivyokuwa. Kwanza nimetoka hospitalini nikawa natembelea magongo na chechemea, nimekaa hospitalini muda, hata ndugu wenyewe wakawa wanagombana saizi, kalale wewe, mpaka unaona kabisa. Basi siku nyingine nikasema tu bakini tu, hizi siku niko vizuri, angalau naweza kukaa. Lakini hiyo ndo siku kila kitu kilibadilika. Na kwa kweli kutokea siku hiyo yale maisha ya starehe ya mwanzoni yalibadilika. Nilianza kuwa mnyenyekevu at least. Na hapo ndo nilianza sasa kuona kama watu hawako upande wako hivi. Nafikiri tu ni kwa kujisogeza sogeza kwa Mungu ambaye amenielewa basi. Na nilijua hicho kitu alikifanya Mungu mwenyewe ili nimsogelee, na mimi nikasema hamna shida. Yeah.
Sawa. Zile clip zako unarekodigi na simu yako mwenyewe, hakuna mtu mwingine?
Na simu yangu, lakini ziko tofauti tofauti, nyingine nimerekodi na mtu ananirekodi, nyingine 80% ni zenye na rekodi kwa simu yangu mwenyewe.
Kuna mtu alishakwambia labda kwa sababu kuna muda unachukua wewe ni ukijisikia tu au ni unakuwaga unaandika, inakuwaje mpaka unakuwa unaongea yale maneno?
Yaani kwa mfano, unajua Iko hivi. Kwa mfano nikiandika, kama kuna clip haikwenda viral, ni clip ambayo nimeandika au nimeandaa kabisa nizungumzie hiki na hiki. Lakini hii tu clip basi tu nikiwasha tu hivi kamera, nikiwa tu kwenye mdi fulani, nikiwasha tu kamera napata idea hapo, nikiwasha tu naongea na posti basi. Unaona kama juzi hapa kulikuwa na clip moja mpaka nilishangaa. Hii tu nilikuwa na tangazo la hiyo kampuni ya Asas. Sasa nataka kuliposti, sasa nikafikiria sijaposti siku tatu alafu na posti tangazo, nitawa disappoint mashabiki, maybe wamenimiss. Basi nikasema hebu basi niwashe tu kamera nitoe ka clip kokote. Nikawasha tu kamera nikatoa pale. Jamani, kama ndio hivyo, mtu akikusaidia kauli zao ndio huwa zinakuwa hizo. Oh, usivuke usitukane mamba kabla hujavuka mto. Nani alikwambia nataka kuvuka? Kwani na mimi sina akili nitavukia penye mamba? Si ninaweza nikavukia pembeni huko? Au utajuaje? Labda nataka kumuua mamba mwenyewe. Simtukani tu, namtukana afu namuua. Au lazima nivuke? Naweza nikamtukana mamba na nikagoma kuvuka. Basi nikamaliza nikaposti. Nilivyo posti basi ndo watu walipenda kweli. Basi kwa hiyo wanawasha tu kamera na posti. Kwa hiyo ni kitu tu chenye Mungu amenipea na kiko kwa muda tu, sio kwamba nitakuwa mfani hivyo muda.
Huna malengo nao marefu eh? Huna mipango nao mikubwa.
Kuwa mtu wa hivyo wa vichekesho, sio kitu ninachopenda sana. Yaani tu sio. Nimeshaitwa kwa sehemu nyingi tu za stand up comedy, lakini sipendelei sana. Ya, sipendelei sana kwa sababu ukienda sana huko, unajua mimi ni church boy. Kwa hiyo inategemeana na nguvu ulionayo. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko kwenye kumbi za starehe ukajichanganya na watu. Kama huna nguvu kubwa, utasombwa moja kwa moja, utakuwa wa huko huko. Na namfahamu Mungu apendagi sana hizo habari. Kwa hiyo atanishughulikia. Kwa hiyo huwa ananilia tu nasema nitakuja, nitakuja, lakini napenda sana tu kuimba gospel.
Safi. Watanzania wanakutazama, kuna wengine ambao wanapenda wakupongeze, wanapenda kuambia chochote, wanataka kushare na wewe mambo mawili matatu. Moja, wanakupataje na wewe ulikuwa una lipi la kuwaambia Watanzania?
Kwa habari ya kunipata au kwa habari ya kuambia Watanzania, kwanza chenye ninaweza kusema tu sio kwa Watanzania wote wenye wananitazama tu, kwa mwenye mtu ni kijana, hasa vijana, usikate tamaa kwa jambo lolote, fanya. Fanya. Unajua sio kwamba watu wenye mbio sana wanaoenda kwenye mashindano ya mbio, au sio kwamba watu wenye idea sana, watunzi wazuri sana ndo wanaopewa kipaumbele nyimbo zao kusikilizwa, au watu wabunifu sana ndo wanaopewa kipaumbele sehemu fulani. Hamna. Endelea kufanya, ni wakati tu na bahati huwa unawapata watu wote. Sio kwamba labda kina Diamond wanaimba vizuri sana kuliko wengine, hamna. Ni wakati wake tu. Kuna watu wanaimba, Diamond inabidi akae pembeni, lakini basi tu wakati wao haujafika. Unaona kulikuwa na watu akina enzi hizo, ukituambia habari za kina Ferooz, yani hapo unaambiwa huyo ndo msanii, lakini saa hizi wakati wao tena ulipita. Kwa hata mimi huu wakati wangu, kwa hiyo najifahamu kwamba kuna wakati kitu changu tena itabidi kikae pembeni, kuna vitu vingine tena. Kwa hiyo mtu yeyote asikate tamaa, keep going. Shida huwa inakuja wakati wako unafika, we ulishaacha sasa. Wewe ulishaacha, kwa hiyo unakuwa umepishana. Kwa hiyo mtu yote asikate tamaa, endelea kufanya, you are doing music, una idea ya biashara, endelea kufanya. Huwezi kujua siku itatokea tu, wakati wako umeshafika, unaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ufanye. Vijana wengi wanakata tamaa, vijana wengi wanaiga vitu. Usiige vitu vya mtu kwa sababu umeona Diamond ni mwimbaji, basi na wewe unataka kuimba. Hamna. Kila mtu anavyozaliwa kuna kitu Mungu huwa anaweka kwake cha peke yake. Unaona venye niko mimi, hakuna mtu mwingine atakuwa kama mimi, labda anayetaka kuiga. Na mimi venye niko sijachukua kwa mtu yeyote, sio kwamba kuna mtu alini inspire. Kuna watu comedy, watu wanaofanya comedy na wakubali, lakini sio kwamba nimechukua kwa mtu fulani, ni kitu cha kwangu. Kwa hiyo lazima ujue kitu gani cha kwangu peke yangu. Unaweza kupambana kwenye sanaa, kumbe Mungu amekuwekea kwako kitu cha kwako kabisa, ni title ya biashara. Kumbe ukigusa tu kwenye biashara unatoka. Sasa kuna watu wanachanganya. Kwa mfano mimi kama biashara ya duka siwezi kabisa, ya kuuza sijui pipi sijui babli, yani vitanichanganya.
Okay, wanakupataje?
Wananipata kwenye mitandao ya kijamii yote, sehemu zote ni Hakika Ruben.
Okay, hivyo hivyo Instagram, Facebook mpaka Twitter.
Kote ile Ruben ile ni haina I.
Hakika Ruben basi, na haina hashtag sijui clock tower sijui hashtag vikorombwezo, haina, ni Hakika tu Ruben basi, na utaona hapo vitu vyangu na akaunti zangu zote ni akaunti zenye followers wakubwa kuliko zile fake. Kwa wote ananipata kivi.
Sawa. Sawa, anaitwa Hakika Ruben, tumepiga naye story kutokea hapa katika studio za AYO TV na millardayo.com hapa Mikocheni, na tukushukuru pia nawe kwa muda wako. Unaweza kumcheki kwa lolote, unaweza ukasikiliza pia historia yake namna ambavyo alianza mpaka hapa alipofika. This is AYO TV, naitwa Vidox, niko na Edwin TZA. Salute.